Harmonize sasa hivi mwenyewe anaanza kumtext Harmonize, mara anamDM, mara anamfanya nini, anataka Anamtumia.
Anamtumia DM kwa Harmonize.
Hivi unaamini kwamba moja kati ya msanii ambaye alikuwa kipenzi sana kwa msanii Diamond Platnumz alikuwa msanii Harmonize? Na unafahamu kwamba moja kati ya msanii ambaye alikuwa na hela nyingi sana pale Wasafi alikuwa ni msanii Harmonize, na moja kati ya msanii ambaye alikuwa akiaminika sana kwa msanii Diamond Platnumz, na alikuwa akimwamini Harmonize kwamba angekuja kuwa msanii mkubwa na tishio hapa Bongo, basi alikuwa msanii Harmonize. Ndio maana baada ya msanii Harmonize kutaka kujitoa pale Usafini, Diamond Platnumz aliweka vipingamizi vingi sana ili msanii Harmonize asiweze kutoka, huku mkataba ukimtaka alipe milioni 600 ili aweze kukatisha mkataba kati ya WCB na msanii Harmonize. Jambo ambalo msanii Harmonize amelifanya ni jambo ambalo limemuumiza sana msanii Diamond Platnumz, na alijua kwamba msanii Harmonize angekuja kuwa tishio katika mziki wa Bongo Flava, na ndivyo kwa sasa ilivyo kati ya msanii Harmonize na msanii Diamond Platnumz. Harmonize akijiita jeshi na tembo, huku Diamond Platnumz akijiita simba, wote wakinguruma katika mziki wa Bongo Flava, huku Harmonize akionekana kuwa mkubwa kuliko vile ambavyo Diamond Platnumz amefikiria. Leo msanii na mwigizaji huyu Mwijaku ameamua kutoa siri ambayo inaendelea pale WCB, yani inamaanisha msanii Diamond Platnumz na msanii Harmonize. Kila mtu anafahamu sasa ukaribu kati ya Mwijaku na Diamond Platnumz ni ukaribu mkubwa sana, kwa sababu Mwijaku yuko pale kama balozi wa Wasafi Bet. Amesema kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevishangaa sana ni baada ya kuona msanii Diamond Platnumz akimDM msanii Harmonize na kusema kwamba yalopita si ndwele na wagange yajayo, na lengo la msanii Diamond Platnumz kumfuata msanii Harmonize ni kutaka kukuza mziki na industry ya mziki wa Bongo Flava, kwani kila siku mikwaruzano na migongano hayakuzi mziki wa Tanzania bali unaopoteza. Msanii Diamond Platnumz anataka uhusiano kati yake yeye na msanii Harmonize uwe kama mwanzo, na hii itakuwa chachu ya mafanikio ya mziki wa Bongo Flava. Mwijaku amesema kwamba kila siku katika DM ya msanii Harmonize zimekuwa zikionekana message za msanii Diamond Platnumz akimwomba msanii Harmonize wawe kama mwanzo, huku Harmonize akiendelea kutomjibu msanii Diamond Platnumz ili msanii huyo asitafute kiki kupitia jina la msanii Harmonize. Mwijaku amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na huenda msanii Harmonize havitaki kuzungumzia, kwani vitaamsha kiki kwa msanii Diamond Platnumz. Licha ya msanii Harmonize kuendelea kutoa hits baada ya hiti kila kukicha. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava, pia ni shabiki wa msanii Diamond Platnumz na Harmonize, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mziki wa Bongo Flava? Mimi nataka udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Sina zaidi, nikwambie asante. Ya habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa.